Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Naam, mtazamaji wa Tumaini Television, ni kukaribisha katika kipindi pendwa Fahari ya Wengi, na si kingine bali ni Nyota ya Mwanamke. Katika kipindi hichi cha Nyota ya Mwanamke tunapata wasaha wa kukutana na wanawake mbalimbali na kujadili mambo yanayotuhusu sisi jamii nzima ambayo ni Watanzania. Lakini leo nitakuwa na mada ambayo inahusu mwanamke. Mwanamke anashiriki vipi katika kupambana ama katika kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza? Mwanamke anashiriki vipi katika kupambana na magonjwa yasiyoambukiza? Magonjwa yasiyoambukiza yako mengi, lakini tunaweza kuyafahamu kupitia darasa hili huru ambalo tumekutana hapa na wanawake wenzangu. Tutakwenda kujadili na kuweza kufahamu kina magonjwa haya na namna gani mwanamke ana participate katika kupambana na haya. Karibu. Naam, habari za leo mama?
Salama.
Mbona kinyonge sana?
Salama. Tuko vizuri.
Mambo ni mazuri au sio?
Ndio.
Leo tuna mada yetu kama nilivyoitambulisha hapo awali kuhusiana na mwanamke anashiriki vipi katika kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Tunaposema magonjwa kwanza yasiyoambukiza ni yapi, mtaweza kufahamu kwa haraka haraka, nikianzia kwako Tumaini pale.
Kisukari.
Mwingine?
Pressure.
Mwingine?
Saratani.
Mwingine?
Malaria.
Mwingine?
Vitambi vya wamama.
Uzito uliopitiliza.
Ndio.
Ulaji mbovu.
Ndio.
Mwingine? Okay, kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya magonjwa ambayo hayaambukizi. Lakini je, mwanamke anashiriki vipi katika kuweza kupambana na haya magonjwa? Nikianza kwa Kutumaini, napenda kwanza na Tumaini tu hapo. Leo niko na Tumaini sana.
Sawa. Mimi nitajibu kutokana na ugonjwa niliotamka wa kisukari. Kwa mwanamke, jinsi ya kupambana na ugonjwa huu wa kisukari, inampasa mwanamke huyu kama ugonjwa ule anao mama au ni baba, maana mwanamke ndo tuseme ni chachu ya nyumba. Sasa mwanamke kama baba ana kisukari, inabidi wewe uwe makini sana na kumwangalia baba, kumwandalia vile vitu ambavyo anatakiwa ale, kwa sababu huyu baba wakati amejua kwamba yeye ana ugonjwa wa kisukari, ameenda hospitali, akapima, akajua kinachomsumbua ni nini, ni kisukari. Akashauriwa kwamba katika ugonjwa huu wa kisukari hupaswi kula hiki, hupaswi kula hiki, hupaswi kula hiki. Sasa nikirudi kama mama, unamsaidiaje baba ili kupambana na hii hali ili asiweze kula hivyo vitu ambavyo amekatazwa? Ni wewe mama kwa pamoja bega kwa bega na baba kumsaidia ili uweze kumwandalia vile vitu ambavyo havina sukari au vile vitu alivyoshauriwa na daktari ndio aweze kula hivyo ili kupambana kuweza kumsaidia niseme kumsaidia kupambana na huu ugonjwa wa kisukari.
Okay.
Huo ndio ufahamu wangu jinsi mimi ninavyofahamu.
Mwingine?
Magonjwa mengi ambayo ni yasiyoambukiza yana njia nyingi ambazo zinasababisha. Kuna magonjwa ambayo yanatokana ni kwa sababu ya ulaji. Kuna magonjwa ambayo yanatokana ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya vitu fulani. Tukiongelea labda ni matumizi mabaya ya vitu fulani, tunaweza tukasema kuna baadhi ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, lakini unaweza kukuta yanatokana matumizi mabaya ya kitu, unaweza kukuta labda ni pombe, sigara,
Unywaji wa pombe uliopitiliza, uvutaji wa sigara
pia yanaweza kuleta magonjwa yasiyoambukiza. Ili kupambana, ili kuyadhibiti, tunatakiwa tusitumie hivyo vitu. Yeah.
Nafasi ya mwanamke sasa ni ipi katika kuweza kusaidia hii katika jamii isiendelee kukua? Kwa mfano tunaposema unywaji wa pombe kupitiliza, uvutaji wa sigara, imeandikwa kabisa ni hatari kwa afya yako, lakini inauzwa. Na ndo katika moja ya vitu ambavyo vinachangia pia pato la taifa, sigara.
Sana sana.
Ni hatari kwa afya yako, lakini
Lakini unanunua.
Mwanamke ana nafasi katika jamii katika kudhibiti uvutaji wa sigara au unywaji wa pombe uliopitiliza, ikiwemo mojawapo ni kwa kutoa elimu.
Mm. Okay.
Utoaji wa elimu kwa watu ambao wanatumia hivyo vitu inaweza ikasaidia kupunguza au kudhibiti kabisa.
Mm. Okay.
Mi kwa uelewa wangu unavyojua, mwanamke huwa ana nguvu kubwa sana ndani ya nyumba.
Mm.
Yaani mwanamke pia ana nguvu hata ya kusambaza sumu kwa wale watoto ambao unakuta anawalea yeye kama yeye. Watoto wanashinda na mama, ndio maana tunaambia mama ndio mlezi.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwa uelewa wangu, kwa ajili ya kupambana na hili jambo la magonjwa yale yasiyoambukizwa, ni vile utakavyokuwa na watoto wako kadri unavyowalea, yale malezi unayowapatia, basi uendelee pia kuwapa na elimu kwamba uvutaji wa sigara unasikia kwenye matangazo, hairuhusiwi mtu kunywa pombe zaidi ya miaka 18.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo yule mtoto pia anaweza akajua kwamba kumbe kwa sasa hivi kwa sababu na umri mdogo siruhusiwi kutumia, ila baadaye nikishafikisha miaka 18 inatakiwa niendelee kutumia. Hapana. Kwa hiyo kazi yako mama, kama mama ndani ya nyumba, na mchango wako katika jamii ni kuendelea kumuelimisha pia yule mtoto kwamba hapana, hiki kitu si kizuri, hiki kitu sio sahihi, utakitumia magonjwa hautoyapata kwa wakati huo, ni baada labda ya muda fulani ndio utapata. Kwa hiyo mimi ninavyojua kwa uelewa wangu, unavyoendelea kumuelimisha mtoto kwamba hiki kitu si kizuri, si kizuri, mtoto huwa anashika sana vitu. Kwa hiyo anakuwa mpaka kwenye ukubwa wake anajua kabisa hiki kitu sio kizuri, hiki kitu nilikuwa nakatazwa na mama yangu, hiki kitu sio sahihi.
Mm.
Kwa hiyo ile pia inasaidia. Kuna mwingine anaweza akasikia na asilifanyie kazi, lakini ile pia wewe kama mwanamke ndani ya familia au ndani ya jamii, kazi yako ni kuendelea kuelimisha. Kwa hiyo hata kama akienda kule, lakini anakuwa na kile kitu kinajirudi kwamba hiki kitu nimekuwa nimeambiwa si kizuri.
Mm.
Kwa hiyo wamama tuna nafasi kubwa sana katika jamii kwa ajili ya kuelimisha watoto pia, hata na watu wanaokuzunguka vile vile. Ina maana unaweza ukawa hata kama ni biashara yako unaifanya, lakini usichoke, japo ni biashara ambayo inaingiza kipato, inaingizia pia pamoja na serikali, lakini kazi yako kubwa ni kuendelea kuelimisha. Na ndio maana unakuta hata kwenye maduka mengine baadhi utakuta anauza kila kitu, lakini hauzi sigara, hauzi pombe.
Mm.
Yule unaweza kusema yaani huyu hapendi hela. Hapana, ni kile kitu jinsi anavyokichukulia kwamba hiki kitu kinaathiri, kinaumiza. Kwa nini niendelee kumuumiza mwenzangu? Kwa hiyo utasikia anakuambia kabisa, mimi nitauza vitu vyote, lakini pombe, sigara sitouza kwa sababu najua madhara yake.
Mm.
Kwa hilo tu.
Okay, karibu sana Mary, asante.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii.
Mm.
Mimi nilikuwa naongelea juu ya ugonjwa wa malaria.
Mm.
Ugonjwa wa malaria sisi wamama ni kipaumbele pia kudhibiti katika familia na katika jamii, hasa tukianza na usafi wa mazingira.
Mm. Mhm.
Tukiwa katika jamii zetu tunapaswa hasa kushauriana hata majirani au familia kudhibiti ugonjwa wa malaria.
Mm. Mm.
Ni vyanzo vyake tunavijua, kama kuwa na madimbwi eneo linalokuzunguka, usafi wa ndani.
Mm.
Maana ukiangalia kama unarundika rundika nguo ndani au kuna jaajaa mataka nani vitu ambavyo vina umuhimu, ni mazalia pia ya mbu. Alafu pia kuhakikisha familia zinatumia neti ili kudhibiti ugonjwa. Kwa hiyo wamama kama sisi wamama tunatakiwa tutoe elimu pia kwa wenzetu ambao tunaona hasa wanasumbuliwa watoto sana na malaria au watu wamama watu wazima na wanasumbuliwa na malaria sana, ni kutoa ushauri wawajibike sana kwenye usafi, kufukia mashimo na kutumia vyandarua visafi katika familia zao.
Mm. Okay, asante Yohana, karibu.
Asante kwa kunipa nafasi.
Mm.
Nitaongea kwenye nitachangia hili la figo
Mm.
kwamba kutumia pombe mama, baba kama ameumwa, kama ndo baba ameumwa, anayewajibika hapo ni mama. Kila kitu kuhangaika, kila kitu, baba yeye ni mgonjwa, lakini ungeweza kuchukua tahadhari mapema, hicho kitu kisingefanya nini, kisingetokea.
Mm. Mm. Sitokea.
Na isitoshe hata kwa watu wanaokuzunguka, kimekutokea kwako, unaweza kumshauri mwingine ukamwambia, jamani, mimi mtu wangu yuko kule nyumbani anaumwa hivi na hivi kwa sababu ya hichi kitu, baba nani, hebu punguza hii, kwa sababu unamwona mwenzako amefanya nini, amelala pale kitandani, si ndio?
Mm. Mm.
Na kingine kama tunaweza yani tuseme kufanya kama ni kampeni ambao kama ni kijiji fulani, kwa sababu unajua kama kule kwetu kama Gongo ndio inayoongoza. Wazee kule sasa hivi ndio wengi sana ndio wanaoumwa, si ndio? Lakini ingetokea kampeni kwamba tunafanya kampeni sisi ni wamama, tunafanya kampeni hivi vitu wanaume zetu wasifanye nini?
Wasiingie kwenye matatizo hayo.
Wasinywe, wasiingie kwenye hivyo vitu. Ina maana inaweza kasaidia kwa namna moja au nyingine. Ni hayo.
Okay, karibu sana Irene.
Sasa mimi nitaongelea kuhusiana na ugonjwa wa presha ambao ni shinikizo la damu.
Okay.
Hii presha inatokana na ulaji mbovu wa chakula, ulaji mbaya wa chakula, ambapo unakuta mtu anakula sana, anapendelea sana kula sana vyakula vya wanga, utumiaji mbaya pia wa vinywaji vyenye sukari, haswa soda hizi, na zenyewe pia zinasababisha, na pia kutokufanya mazoezi. Maana wataalamu wanasema kwamba kwa wiki mtu unatakiwa ufanye mazoezi angalau mara 3 au mara 4 kwa wiki, kwa muda wa nusu saa, angalau mwili utoke jasho. Hii pia itasaidia kupunguza shinikizo la damu.
Okay, mi ni washukuru sana kwa angalau mmetupa mwanga kwamba tayari yapo magonjwa na namna gani tunaweza kudhibiti kuweza kuepukana hii, na ikaonyesha kwamba mwanamke ndio mtu pekee mwenye nguvu kubwa ya ushawishi na hata kutoa elimu, kwa sababu tunaamini kwamba mama akielimika basi jamii nzima inakuwa imeelimika na inasimama na itafanya vizuri. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Tukapata mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde, na kubwa zaidi ni wanawake wanapambana, wanashiriki vipi ama wanapambana kwa namna gani katika kuhakikisha kwamba wanadhibiti magonjwa haya ya kuambukiza. Baki nasi.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
E bana, remote ushachukua, ongeza sauti, alafu unabonyeza 470, kisimbuzi ni Azam. Na muda si ndo huu hapa. Big School ipo kwa hewa, unaitazama Funguka. Intelligence plus character is a true meaning of education. Darasa huru. Hivi tuanze na Bongo Flava? Ama twende kwa Madiba ama piano? Sikia wewe, hapa kwenye Uso kwa Uso ni mchanganyo wa miziki yote. We Kanosa, Kanosa, St. Anthony, Kanosa, Kanosa, St. Anthony, Kanosa, Kanosa, St. Anthony, la, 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 hapa. E bana, kituo kinachofuata ni St. Anthony, Kanosa, John Baptist, Aaron Harris au wapi?
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Naam, mtazamaji, tumerejea tena katika ungo yetu ya pili na ya mwisho. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Leo tuko na kina mama hapa, tunazungumza kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika kupambana na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mfano mimi natoa mfano, ndani ya nyumba unaishi na watu watatu, mmoja ana kisukari, mwingine ana pressure, mwingine ana shida ya vidonda vya tumbo. Na wewe bajeti yako nyumbani unatakiwa almost ununue nyama kilo 1 au nusu kilo tuseme. Kwa maisha ya Dar es Salaam wengi tunacheza na nusu kilo kwa siku, sababu tuna familia zetu nyingi zina watu watatu mpaka watu 8, ambao tukirudi kwenye nusu kilo ni sawa.
8.
Sasa wewe ni mama, nusu kilo una watu wenye matatizo tayari watatu. Hii unaigawaje? Mmoja anataka nundu iliyonona, nyama ya mafuta mengi, mwingine hataki mafuta mengi. Huyu mwingine anataka kula mara kwa mara, alafu we bajeti yako ukipiga nani, unafanyaje sasa kama mama?
Mimi kama mama kwa hali ya sasa hivi,
Na wote wahudumie, kila mtu ana magonjwa yake, ukumbuke.
yani wote nitawahudumia na wote nitaenda kadri jinsi Mungu atakavyoniongoza na kadri jinsi atakavyokuwa nimebarikiwa. Kwa mfano, Na shilingi 5,000, niseme 5,000 ndo bajeti yangu ya siku. Katika ile shilingi 5,000 na nyama nusu kilo ni shilingi 4,000. 4,000 hadi 5,000. Na kumbuka kwamba mimi nina 5,000 ambao katika hiyo 5,000 nitakuwa ninunue na unga pia. Lakini turudi tu kwamba hii 5,000 leo unga ninao ndani, mfano ninanunua mboga. Katika zile mboga kuna huyu mtu mgonjwa wa vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo naye si mlaji sana wa nyama, sababu naye anatakiwa asile sana nyama kwa wingi. Huyu tena hataki kula mafuta, huyu hataki kula. Kwa maana hiyo sasa itanibidi mimi kama mama nikae niangalie namna gani kuna vyakula ambavyo hata mtu yule mwenye vidonda vya tumbo anaweza kula sambamba na yule mwenye kisukari au sambamba na yule mwenye presha. Kwa maana hiyo nitaangalia kile kitu ambacho kinaweza kulika kwa wote ili bajeti ile iweze kutosha. Nitabana bana, nitapambana naye, nitakwenda kuwalisha watu wote. Huyu mwenye kisukari ambaye hataki kula chumvi nyingi, hataki kula nini, lakini mboga itakuwa ni aina moja. Nitakachokifanya ni kupika na kutoa ya yule ambaye hali chumvi nitaiweka pembeni, nitamwekea wa kwake. Huyu ambaye hali mafuta nitatoa ile mboga ambayo nimeipika, nitaweka pembeni, nitamwekea tu kitunguu atakula. Hatimaye nitaunga kwa ajili ya wale wengine ambao hawana hayo matatizo mengine ambayo tunaweza kula kiujumla. Nimebana bajeti kwa ile shilingi 5,000, huenda nimenunua mboga ya shilingi 1,000 mafungu mawili. Kwa hiyo kila mmoja hapa atakuwa amepata kutokana na kadri ya matumizi yake katika ile mboga ya shilingi 1,000.
Mboga ya majani.
Hii shilingi 4,000 nitanunua unga robo, nitanunua na vitu vingine vinavyostahili tuweze kula katika familia. Kwa hiyo nimezungumzia maisha ya sasa kwa sababu maisha ya sasa ni yamebana sana. Hiyo shilingi 5,000 nimewekea shilingi 5,000 kwa sababu wengi wetu maisha yetu kwa sasa ni shilingi 5,000. Yaani kikubwa ni shilingi 5,000. Sasa mwanamke unatakiwa ubudget katika hiyo shilingi 5,000. Na mwanamke siku zote tunatakiwa tujifunze kushukuru au kuendana na mwenendo wa maisha. Kwa sababu baba anaweza kama ametafuta hata ile shilingi 5,000 hajaipata. Maana nimezungumzia 5,000, na kama 5,000 ni kiwango kikubwa kwa mtu mwingine. Inaweza kuwa ni shilingi 3,000. Amepata shilingi 3,000. Sasa katika hiyo shilingi 3,000 tayari nimeshakupigia budget kwamba nitanunua mboga ya shilingi 1,000. Na katika mboga ya shilingi 1,000, shilingi 1,000 nimeshamtengea wa kisukari, nimeshamtengea wa mafuta na nimeshamtengea na yule anayekula mafuta. Wote tutakuwa tumepata mlo katika ile pesa ambayo ni budget ile ambayo mimi mama kama mama nimeachiwa pale nyumbani. Na naweza nikasema katika magonjwa yasiyoambukiza meno huwa hayatajwi. Lakini ni ugonjwa mkubwa na ni ugonjwa ambao unatesa watu wengi, si mtoto, mama hadi baba. Na siku hizi kati ya watu 10 waliokaa huwezi kukosa watu wawili ambao wana mapengo. Hapa tulipokaa wapo wenye mapengo, lakini wengine yamejificha, wengine yako mbele wameweka ya bandia hivyo.
Yako nyuma kwa yaonekana.
Kwa maana hiyo mtu hawezi kujulikana kama ana mapengo. Lakini ugonjwa wa meno, nimeanza kuumwa meno, nimeanza kung'oa meno nikiwa darasa la 5 na nimeng'oa meno ya mbele, hajawahi kuota mpaka ninavyoongea. Na ndio maana nasema hapa tulipo mtu hawezi kujua kama mtu ana meno au hana meno, lakini nabaki ni siri ya mtu. Lakini ugonjwa wa meno ni ugonjwa mkubwa sana, ni ugonjwa mpana sana, na ni ugonjwa ambao jino moja likiuma, ukienda likianza kuuma litakuwa haliumi lile, yanauma yote. Ukitafuna kitu ni kama vile umeyachokoza yote, na lile linalouma linakuwa kama limetangulia, lakini kumbe halijatangulia, liko sawa tu na mengine, lakini uumaji wake ni linauma sana na ni mdomo wote unauma. Utakapoenda kwa daktari, kwa sababu daktari yeye amesomea na anajua, kwa hiyo atalitafuta lile jino linalouma, na ni kweli inakuwa ni lile linalouma limetoboka. Daktari atatoa. Akishatoa utaenda utakaa mwezi mmoja au wiki mbili, jino jingine tayari limeshaanza kuuma. Ni nini? Ganzi ile ambayo ulichoma kutoa ile jino la kwanza tayari limeshahamia kwenye jino jingine. Kwa maana hiyo, kwa mtiririko huo utatoa meno mengi bila kujua. Kweli dawa zipo, japo sio za kuponya, ni za kutuliza. Sasa kuliko kutoa kila siku, ni bora kupambana na hizo dawa za kutuliza, ukatuliza, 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 utasogeza siku, lakini ukitoa utatoa zaidi, utatoa zaidi, utaendelea kutoa. Kwa maana hiyo sasa, wewe kama mama ukiwa hapo nyumbani unatakiwa uangalie ni jinsi gani utaweza kumsaidia yule mtoto wako anayeumwa meno. Siku hizi tuna miti ya asili, tuna miti tunaipanda kama maua. Inaweza kuwa kama maua lakini kumbe ndo dawa. Unachukua tu mzizi wake unauchemsha, mtoto anasukutua, anatema. Akishatema tayari kule kuuma kwa lile jino litatulia. Atakuwa ameshaongeza tena muda wa kuendelea kusababisha lile jino lisiendelee kuuma zaidi.
Kwa maana hii ya kwenda kutoa kila siku, kwa kweli sishauri mtu kutoa jino kila siku kila siku. Ni ugonjwa mbaya sana ambao unawafanya watu wengi wanabaki hawana meno mdomoni, na hasa meno ni gharama. Kwenda kuziba peke yake ni 30,000 hadi 40,000 kuziba jino lililotoboka. Na jino kwenda kuling'oa ni shilingi 10,000, hujapata dawa shilingi 6,000. Sasa kwa maana hiyo nikizungumzia kwa swala la kung'oa, ukishang'oa jino moja utaenda na mtiririko wa kung'oa meno mengi zaidi Mara kwa mara.
mara kwa mara.
Nimeshang'oa meno mengi, nimebaki na meno 16. Nimeshatoa meno 16 mdomoni. Nimebaki na 16, na hayo 16 yenyewe si salama. Bado yanaendelea kusumbua. Kwa hiyo labda madaktari wetu waangalie ni namna gani wanaweza wakapata, yani jinsi wanapokuwa wanasoma, maana wanasomea vitu vingi na hawa wapo wanaosomea ugonjwa wa meno halisia. Sasa waende ndani zaidi, watafute undani zaidi ili kuweza kumsaidia huyu mtu ambaye anauma na jino. Asifikirie tu mtu kumziba jino, afikirie ni kumponya lile jino, yani kuponya au kuokoa yale meno yale yasiweze kuendelea kulika kila siku kila siku. Lakini mara nyingi madaktari pia wao wanatoa ushauri kwamba unatakiwa ukae muda fulani unasafisha yale meno. Ndani ya, wanasema ndani ya miezi 6 unaenda unafanya usafi wa kinywa. Lakini sasa sisi wamama tumekuwa busy sana, kuna sehemu nyingine wanasafisha meno kwa shilingi 20,000, kinywa chote 20,000. Sasa mama kama mama unakaa hii 20,000 hii mimi kweli niseme nikapeleke pale kwenye mchezo nenda nikasafishe meno kila baada ya miezi 6. Ngoja 20,000 nenda nikadumbukiza kule kwenye mchezo. Kumbe unapoenda kuweka ile 20,000 kwenye mchezo tayari unaharibu kitu ambacho ni cha muda mrefu.
Napeleka kikomo.
20,000 utakuja kupokea mchezo 100,000, utaitumia itaisha. Lakini kumbuka yale meno hutaweza, yale meno unazidi kuyapoteza, na kama ni mtoto wako utazidi kupoteza.
Unapoteza.
Kwa hiyo tunachukua ushauri wa madaktari kwamba kila baada ya miezi 6 twende tukasafishe. Tunaposafisha kweli tunaondokana na ile hali ya kuumwa kwa meno mara kwa mara.
Ndio.
Safi sana. Karibu mwingine.
Nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi pia nina uzoefu angalau haya magonjwa ambayo yasiyoambukiza, ni mwanga pia.
Okay.
Kula mboga ya mgonjwa wa pressure huwa ni kazi sana, kwa sababu mimi pia ilishawahi kunitokea kwenye familia yangu. Yaani ilikuwa ni kazi sana, na ndio maana mara nyingi unamkuta hata yule mgonjwa hawezi kuikubali ile hali, anakuambia hapana, kama nikufa wacha nife, mimi siwezi nikala chakula kile. Kwa kweli ni kibaya, kwa sababu chakula unakuta hakina chumvi, hakina kitu chochote. Piga picha mboga ya majani unaipika bila chumvi. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mpishi, lakini ilikuwa inanishinda. Utakuta unapika kama vile unapika sumu yani, huonji wala nini,
Hata kuonja
Unaonja nini?
Sasa utaonja nini wakati utakuona?
yaani huwezi ukaonja
Hamna chumvi.
Na inatakiwa iwe mbichi mbichi.
ile kuisikiliza tu, yani ina ladha aina gani? Kwa kweli ni mbaya. Lakini na ndio maana wengi huwa wanashindwa kuikubali ile hali, anakuwa anakosea yale masharti, atakwambia bwana, mimi niwekee chumvi kidogo.
Naisije sana.
Na mara nyingi wagonjwa wa pressure huwa mpaka inafika tu ni mtu mzima anajua kabisa mimi nikifanya hiki kinaniathiri, lakini anajiiba, yani anajiiba mwenyewe, kumbe anazidi kujiumiza. Utakuta unamwandalia chai isiyokuwa na sukari, lakini atakuvizia wewe yule ambaye unayemhudumia, ataiba angalau sukari kidogo akorogee mle.
Ashibe.
Umeona? La sivyo, yani ni chakula ambacho kwa kweli kinakuwa sio, inatakiwa uwe na moyo sana. Lakini mimi nashukuru Mungu, mwenzangu alikubali ile hali na akafuata masharti, kweli akajikuta amepona.
Okay, wanawake tutoe hofu na kupunguza uoga ili tuweze kufanikisha malengo yetu. Kwa kwenda kumalizia na tufungie darasa hili leo. Irene?
Ningependa kwamba wanawake tuzidi kuhimizana na kuwahimiza kina baba pia katika kuzingatia ulaji wa vyakula, maana magonjwa mengi yanasababishwa na kutokula vyakula vile vinavyopaswa, vyakula vya kujenga mwili na vya kuleta kinga katika mwili. Kwa hiyo wamama inabidi tuzingatie hilo, na pia swala pia la mazoezi na swala pia la kucheki afya mara kwa mara.
Tunatakiwa kuzingatia kupima afya zetu mara kwa mara. Tunafanya kazi sana mashambani, almost mwaka mzima uko shambani unalima. Ni katika kuhakikisha kwamba familia yako na kukuza kipato cha familia pia, ili tuweze kuwa sawa. Lakini tunasahau kwamba ili uendelee kuwa imara lazima afya yako ambayo ndio mtaji wako namba moja hiyo imara zaidi. Kwa hivyo wewe Mhangaikaji mwenzangu, tunatafuta sana pesa eh? Ni kwa sababu ya familia na kukuza uchumi pia wa nchi, lakini kabla tujafanya yoyote, je, afya zetu ziko imara? Lazima tuziangalie. Hivyo ni kushauri wewe mtazamaji mwenzangu wa Nyota ya Mwanamke, tunashauria. Nimeweza kuzungumza na kina mama hapa. Nashukuru kwanza kina mama kwa mchango wenu mzuri, mmeweza kushirikiana na mimi vyema kwa kuweza kuhakikisha kwamba angalau tu watazamaji wanapata kitu kidogo kupitia kipindi hichi cha Nyota ya Mwanamke. Mimi niwashukuru sana.
Asante sana, tunakushukuru.
Okay, shukran sana. Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, hii ni Nyota ya Mwanamke. Siku ya leo tunaweza kwenda kutia nanga hapa tukihakikisha kwamba afya yako ni mtaji wako wewe kama mwanamke, kama mwanajamii, ili uweze kukuza kipato chako na kipato cha familia. Hakikisha kwanza afya yako iko imara. Na mwanamke akiwa kama mama, kama muhimili mkubwa wa familia, yeye ndo wa kwanza kutoa elimu katika familia na jamii. Mwanamke akitaka jambo liwe, hakika linakuwa. Kwa hivyo ni nafasi yako mwanamke ama mdau wa masuala ya wanawake kuhakikisha kwamba afya inakuwa imara na elimu inatolewa. Ukitaka jambo lako lifike haraka, mpatie mwanamke. Na ndio maana tunaambia wanawake tumejaliwa kuweza kushawishi na kuweza kuongea maneno mengi, na yale maneno yasipoisha ndani ya siku, yale maneno unakuta ndio unaenda kuiongea hata kitandani, mmekaa mmepumzika usiku, unakuta unaongea kwa sababu ndio tumeumbiwa kuongea. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu ya ushawishi. Nashukuru sana kwa wewe unayetoa maoni yako kupitia nambari yetu ya simu ambayo inaonekana kwenye runinga yako. Mungu akubariki sana, tuko pamoja na kwa siku ya leo tunatia nanga hapa. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, ni the Woman of Grace. Till next time, nakupenda na kuthamini pia. Bye bye.